Familia moja kaunti ya Kitui imekuwa ikisherehekea hafla isiyo ya kawaida baada ya muda wa miaka 50 baada ya mama kutoroka nyumbani na kuwaacha nyuma wanawe watatu.
Na miongo 5 baadaye, familia ya Martha Muthengi ilikutana naye kwa mara ya kwanza tangu alipotoroka kuepuka dhulma na baadaye kwenda kuolewa tena kaunti ya Bomet.
Na sasa amerudi nyumbani na watoto 9 wengine, akiomba msamaha na akiwa na madhumuni ya kuunganisha familia zake mbili.
Na Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Safari ndefu ya pale ilipoanzia kwa Martha Muthengi. Alipoondoka nyumbani miaka ya 70 yalikuwa mazingira magumu kwake, akitoroka maisha yake ya ndoa na wanawe wadogo. Martha anasema ilimlazimu atoroke au auawe.
Kitu nilitoka kwake ni kiboko. Eh? Kuchapwa. Na wewe unaenda kuchota maji saa 9 ya usiku ukuje ufanyie ile watu wa kibarua upatie chakula. Lakini haoni hiyo yote. Eh? Habana kupendezwa na hiyo vitu nilikuwa nafanya.
Aliposhindwa kuvumilia kichapo alichokuwa akipata kutoka kwa mumewe, aliwaacha nyuma wanawe watatu, mdogo akimfuata nyuma baada ya kushindwa kuvumilia dhulma kutoka kwa babake.
Kwa hivyo ile vita alionyeshwa, aliona yeye angevumilia akufie Ukambani, area aende aache watoto walindwe na Mungu, na mahali ataenda kama Mungu atamjalia watarudi na atakuja kuona watoto wake.
Pole baba yangu unisamee.
Martha anarejea baada ya miaka 50. Anarudi akiwa na wanawe 9 aliyopata na mumewe aliyemuoa baadaye maeneo ya Bomet, wote sasa wakiwa watu wazima na familia zao. Ni upatanisho ambao haujaonekana katika kijiji hiki. Ndugu hawa wakikutana kwa mara ya kwanza na wanavyotangamana, ni dhahiri kuwa damu ni nzito kuliko maji.
Yake nilikaa na nina basi mbili, nikacheza bande ya mama na nikacheza bande yangu. Siku ya leo niko na furaha kwa sababu mama amekuja, nitampea bande yake achukue na yangu nibaki na.
Tunaongea nasikia wewe iko na furaha kubwa.
Aki.
Asante mama.
Martha ana raha zaidi anapokutana na mwanawe wa kiume na bintiye pamoja na mkamwanawe, na anakuwa mwepesi wa kuomba msamaha kwa kuwakimbia wanawe.
Nikasema kwa watoto yangu, kwa maana mimi najua walipata tabu, walifukuzwa, walipigwa, walifanyiwa chochote ile uchungu uchungu. Mimi naomba msamaha, sio kupenda ni waje hawa.
Familia hizi zikikutana baada ya miaka mingi na matumaini ya kutosha.
Familia yetu tumekuwa kubwa kutoka Bomet mpaka Kitui County, na tunashukuru.
Martha sasa ametulia moyo wake akisema kuwa ndoto ya kuwaona wanawe wakiwa hai imetimia na jukumu lake sasa ni kuunganisha familia zake.
Imekuwa siku ya furaha sana, wamepatana na pia wamepatana ile familia nyingine iko Bomet. Tunashukuru Mungu kwa hii kipindi, ni kipindi kimepatanisha watu, kimeleta furaha kwa familia.
Upatanisho huu ulifanikishwa na kipindi cha Musyi FM kinachofanikisha kuunganisha wale waliopoteana. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.